Hey. Wanakuambia jana tuliandamana mpaka nilikuwa na njaa bwana, ilikuwa inanimaliza bro. Hey. Hapana, huyo jamaa, ai huyo foreman wana tulimpiga wana. Anasema tubebe mawe ya 966 wana. Eh. Sasa nataka nikule. Umeona huyu jamaa kiateka, huyu mwenye anasanyanga pesa kwa hii plot yetu. Huyu jamaa ametusumbua sana bwana. Tukifanya maandamano nitakana tumshughulikie kidogo bwana. Hapana, wacha tunikule saa hii tu dakika 20 nitakuwa nimefika huko bwana, tuandamane baya. Ah, msikuwe na shida basi wale na I'm coming in now to strike bwana in the town CPO. Aje sisi tunakaa Githurai eh? Sasa nikikuja nachukua tu, hata sichukui pikipiki. Sawa sawa eh. Aya. Sikuwe na wasiwasi bwana. Sawa sawa. Ngoja bwana, nitakupikia sijui ni nani kama ni Oki ateka wetu bwana, nitakupikia. Sawa, bye bye. Mwa. Ni nani?
We bana, fungua nini? We. Kama ni kukula tu, si ndio? Wewe kulipa hiyo nyumba, ati mnajiita Gen Z. Gen Z, hebu nipe pesa ya rent ama ni
Akiateka unawezaje ingia kwa nyumba wana unaongea tu venye unataka tu. Kiateka mnasumbuanga nini wana?
Hebu nipe kitu ya rent.
Usituangalie ati sisi hatuna nyumba tunaingia ingia tu kwa nyumba. Sasa nikisema pesa yangu imepotea hapa.
Sema umepiga nyama hapo, ulikula tu nyama, unataka kulipa rent.
Ah, mimi sitaki mchezo bwana. Wewe nitakulipa pesa zako bwana.
Ah, hebu toka nje, toka.
Ah, mimi sitaki.
Toka, nataka kufunga mlango.
Sasa unaweza
Wewe umekaa na rent miezi 3 saa hizi. Eh?
Nitakupea pesa zako bwana.
Ah, hebu toka, tuweze ongea saa hizi.
Nitakulipa pesa zako.
We bana, amuka nani, amuka, amuka, enda.
Ah, sasa unatoka.
Kwani hii nyumba ni ya mama yako? Kwanza siwezi mtoto wa mtu tena. Hii nyumba na huyu kijana anataka kuwa mfano kwa wengine. Ni hatalipa rent kwa hii plot kuanzia leo. Nitamfukuza ama nimweke ndani.
Aki landlord, hakuna mahali penye naweza enda aki kweli. Aki landlord, nakuomba msamaha, nisamee hii nyumba tu nilale leo.
Hakuna kitu ya msamaha hapa, lazima ulipe kodi.
Aki nakuomba, ni maandamano tulienda lakini hakuna kitu tuli.
Hakuna period. Kijana, usinipandishe hasira. Kijana, kazi yako ni kunywa tu pombe na kwenda maandamano. Nataka kulipa kodi, si ndio? Leo sitafungua hii nyumba, lazima utalipa kodi ndio nikufungulie. Acha nikula tu mama wa watu kwa plot, utaki kulipa nyumba.
Papa, sasa wacha nikwambie tu ukweli sasa. Mbele ya Mungu ndio hii. Tumefanya mjengo na wamesema wanatulipa pesa. Kabla tuenda maandamano, tulifanya mjengo wakasema wanatulipa Jumamosi baba. Na wakitulipa tu hivi na kupea pesa zako. Na sasa hii mambo tunakuomba tu unifungulie nyumba baba. Ukinifungulia tu usikuwe na shida. Hii mambo ya wamama wa maua achana nao. Na wamama wananisumbuanga tu, mimi siwapendi hao, wenyewe ndio wanakujanga. Eh? Na hata saa hii naona ni kama wameniambukiza kisununu, kila mara naona mara chikuna kuna tu baba, lakini unisamee tu. Sitarudia tena sawa baba. Kama sasa ni Mungu.
Wewe, sikia na usikie vizuri kabisa. Unasikia?
Ndio baba.
Hii nyumba sikufungulii. Lazima ulipe kodi kwanza. Eh?
Hapa nimesikia.
Nenda tafuta kodi uniletee. Ya miezi 3.
Hapa nanyenyekea miguuni pako.
Sikufungulii wewe. Nenda kwenu ushago. Hiyo mamako simu ndio hii. Leka namba ya mamako mpigie.
Anakwenda huko. Kae na manyumba zenu bwana, vingine sitaijenga yangu.